Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa agizo lake la kwanza la sera kuhusu matumizi ya nguvu na hata bunduki, wakati ambapo anakosolewa vikali kwa madai ya kutoa amri ya kupiga risasi ili kuua. Na kwa sasa, mtazamaji, Murkomen anawataka maafisa wa polisi kuwa makini wanapotumia bunduki. Murkomen ameendelea kujitenga na matamshi hayo akisema kwamba sera hiyo inaeleza wazi ni lini na ni vipi polisi wanapaswa kutumia nguvu, huku akisisitiza ripoti za kina na hata uwajibikaji wa maafisa wanaotumia bunduki. Mtazamaji, tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Ndani ya kipindi cha miezi 8 tangu alipochukua wadhifa huo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekabidhi kwa Inspekta Jenerali wa polisi agizo lake la kwanza la sera kuhusu matumizi ya nguvu na bunduki, wakati ambapo polisi wamekuwa wakikabiliwa na shutuma kali kutokana na vitendo vya ukatili.
We make it very clear from the Office of the Cabinet Secretary on behalf of the Government of Kenya and the Executive and pursuant to constitutional provisions on how the police officers can manage use of firearm and use of force when carrying out their responsibilities, whether dealing with bandits here or dealing with criminals in urban areas or dealing with goons.
Akiwa Maralal huko Samburu katika mkutano wa jukwaa la usalama, Murkomen alisisitiza kuwa sera hiyo inalenga kutoa mwongozo wa kisheria kwa maafisa wa polisi kuhusu muktadha ya utekelezaji wake.
And this is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals.
Waziri amesema pia kwamba nyaraka hiyo inatekeleza uamuzi wa mwaka 2022 wa Jaji Anthony Mrima akitoa tangazo kuwa baadhi ya vipengele vya sheria ya huduma ya polisi vilikuwa kinyume na katiba. Uamuzi huo ulisisitiza kuwa matumizi ya nguvu yanapaswa kuwa ya lazima tu kwa kiasi kinachofaa na kama suluhu ya mwisho pekee. Sera hii imetolewa kufuatia ukosoaji mkubwa baada ya matamshi ya Murkomen katika maeneo ya Kikuyu na Dagoretti kuenea mitandaoni, maneno yaliyotafsiriwa na wengi kama amri ya piga ua, na hivyo kuzua hofu kuhusu mauaji ya kiholela. Sasa waziri huyo anakanusha vikali tafsiri hizo.
I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account by the people of Kenya.
Mkuu wa polisi anatarajiwa kuisambaza kwa maafisa wote nchini, huku waziri akisema huu ni mwanzo mpya wa jinsi polisi wanavyotumia nguvu na bunduki katika kazi zao za kila siku. Huku wito wa mageuzi katika sekta ya usalama ukiendelea kushika kasi, bado haijabainika iwapo hatua hii mpya ni mwanzo wa kurejesha imani ya umma na kuhakikisha sheria ndiyo msingi wa huduma za usalama.